Hii nyumba lazima itabomolewa hii.
Alafu na ingine. Ay. Hii ni wasi. Ona. Hakuna hata chuma, ha? Badala ya kutumia chuma ya Y16 wanatumia mawe, ha? Alafu ana expect serikali inyamaze.
Pillars wanaweka kidogo kidogo. Wanafaa kushikwa hawa.
Hey! Wezi! Nimekuja kuiba hapa na tuachangi simiti hapa.
Hebu weka hiyo mawe chini wewe mwanamke.
Nyinyi ni akina nani kwanza? Mbona mnanichafulia ukuta na makaa?
Wewe mama, haujui sasa inamaanisha nini?
Okay. Kuna venye nakukalia mama yako.
Aya, unaongea hadi vibaya wewe mwanamke.
Yaani unaongelesha serikali?
Tumetoka Kawangware Constructions Authority. Na hii building haijameet zile standard zinafaa kukua.
Hamfai kuendelea na hii ujenzi.
Nionyesheni death certificate, birth certificate, meal card na badge.
Ha?
Otherwise hakuna kuongea yenye tunaongea.
Hebu weka hiyo mawe chini kwanza.
Documents kwanza.
Nimesema weka mawe chini kwanza.
Ona huyu. Ona venye unakaa nguashe, nitakublend.
Wewe unaongea na serikali hivyo?
Eh?
Michi, hizi nguo si nilizifua jana?
Hazikung'ara.
Wewe mwenyewe kama unavaa nguo kama mtoto, hizo ni sehemu za kitambo.
Hebu fua hizi nguo tena. Na sitaki kuona stain yoyote sana sana kwa makwapa.
Sasa mwenyewe kama hujui bei ya marashi, kwani shida yangu?
Utafua hizi nguo ama niambie Makena wewe ndio uliuza viatu zake?
Sawa basi nitafua.
Yes, good girl. Thanks for cooperating.
Unaona hadi zile mawe mnatumia hapa?
Oh, nyinyi ni wale mnatafutanga watu wa kunyanyasa, si ndio?
Na sasa mama, mbona mnatumia uji badala ya kutumia simiti, ha? Hii ni nini?
Ni madharau
Wewe, sisi hatuna masaa ya kushinda tukibishana bishana na wewe hapa. Na si umesema wewe ndio foreman?
for woman. Wewe ni mwanamke unafai kuwa unajua hizi vitu.
Sikiza, mkiendelea na hii ujenzi ni jela utaenda, unasikia?
Hakuna haja tupelekane huko. Si unajua hizi ni vitu zenye tunaweza ongea.
Hakuna cha kuongea hapa.
Wacha basi niongee na huyu mama.
Hey. Ati mama. Mimi ni mama ya nani?
Wewe na hii uzee yote unataka kusema huna watoto, lakini najua hapo ndani ya roho yako uko na soft. Ile uongo ni soft ngo?
Soft spot.
Eh, hiyo. Mzee, si uende ukae kando kidogo niongee na huyu.
Mimi ni mzee wako.
Okay, sawa. Kawangware buildings mob hazija meet standard. Hata yenye mimi mwenyewe naishi. Choo inajaa na hawezi toa hiyo.
Sikiza, hiyo haijatuleta hapa.
Nani alikuwa anakuongelesha?
Wewe, unataka kwenda jela?
Aki simuelewe tafadhali. Watu wengi wenye wanafanya kazi hapa wanategemea hii mjengo. Familia yao yote inawategemea. Sasa tukiwafukuza kazi, mnataka wageuke wezi?
Sikiza mama, sisi tunafanya kazi yetu. Tunahakikisha kwa building zote ambazo hazijafikisha standard zinabomolewa before it is too late. Unasikia?
Aki tafadhali.
Tell your boss akuje kwa ofisi zetu. Na hii mjengo isiendelee ama tutakuja kuibomoa. Hebu tuende.
Please, please. Aki ngojeni tu kidogo nimpigie simu. Kidogo tu. Please.
Wewe pole pole, ni nini?
Wajua venye hizi makucha zako ni gumu hakika.
Ndio maana situmiagi nail cutter. Sasa. Hello? Nilikuambia aje kuhusu mishahara? Nilikwambia tutaleta mishahara mkue. Ate? Haya. Haya, sawa. Fanya aje tafadhali. Wazubaishe tu dakika 5 nitakuwa nimefika hapo.
Ni nani?
Hebu leta hiyo paga. Kwa hiyo leo.
Wewe unajua kwanza hii paga ni ya jirani na alisema turudishe tukimalizia. Amesema tumezoea sana.
Leta paga. Tuarudisha kitu gani?
Kanyoni kanja. Yes, habari customer.
Avocado ni pesa ngapi?
Avocado ni mbao. Aya, asante sana. Kanyoni kanja. Kanyoni kanja kagurende ni kanja.
Nikanja. Kanyo nikanja.
Kanyoni kanja kagurende na mutheko. Ii, kanyoni kagurende na mutheko.
Nikanja.
Hey.
Kanyo. Habari asubuhi?
Mimi usiniulize mambo ya asubuhi, hiyo siwezi jua. Naweza jibu yangu pekee.
Jana nishindwa kulala.
Kwa nini? Kwani ulikuwa na njaa?
Njaa hizi nimaliza na ndio mosquito wamejaa pale. Wananirarua. Anyway, nilikuwa nafikiria kitu.
Ulikuwa unafikiria nini? Ama kwa sababu nilikwambia ukuje hapa kunisaidia kazi ndio ndeni lipane.
We, hiyo kukaa hapa si wewe kukaa hapa si tushalipishana.
We, utakaa hapa wiki zingine mbili.
Anyway, haina shida. Nilikuwa MC enter sort. Hiyo madeni yote. Haki asanti yake. Unajua bila wewe singejua my dreams are valid kama kazi yangu Lupita.
Rupita ni kazini yako.
Si ndio uone vile tunafanana?
Enyewe, hizi mandevu zinakaa kama serious anyangi.
Anyang' Nyong'o. Na wasa nikuulize, unaona kweli ni kama utatoboa?
Si ndio? Kwanza niko na advantage. Mimi niko na advantage kubwa sana. Mimi ni msanii. Na wauzia track yangu, wana download wimbo zangu na at the same time wananipigia kura. Ha!
We, ni nini unafanya?
Eh? Nilikuwa nazibariki.
Eh?
Nilikuwa nazibariki.
Na mbona unaanika nguo zangu bila pegs?
Enda uniletee pegs.
Nimesema uanike hizo nguo na pegs.
Na si uende uniletee pegs.
We Turu, breakfast yangu iko?
Nakuja, nilikuwa namalizia.
Nguo za mtu mmoja ndo unafua 10 hours. Wacha uzembe.
Na hiyo pia breakfast ni nono.
Sawa, Mr. President.
Sasa misi nini nakuanga mbaya na wewe aki? Uoni vile hizo viatu zako ni safu?
Najua. Nataka urudie kuosha hapa. Si ulishindwa kusoma? Urudie kuosha hapa, nonsense.
Sawa mboss.
Naosha na maji safi na omo, umesikia?
Hata vile nilipatanga ndi form 4, sikukasirika vile misi amenikasirisha leo. Lakini siku za mwizi ni 3 na leo ni ya pili. Tutaona.
Sasa nataka kuwafunza dance style mpya. Unaanza hapa. Ukimaliza unaenda.
Wewe, hatujakuja dancing lessons hapa.
Unajua dance inafanyanga mtu ana relax. Kwanza na venye kazi yenu ni ngumu.
Mwambie atupate ofisini, tuko na kazi nyingi za kufanya, unasikia?
Ah, najua mnasikia njaa. Wacha niwachukulie uji mwingine unauzonga pale kwa kona. Tamu.
Wewe wacha kucheza cheza na sisi vile mnacheza cheza na sisi wewe.
Relax. Minjeri. Leta ya kawaida lakini ulete na vikombe tatu.
We Kirote, Kiro.
Sasa Siti.
Fit sana darling.
By the way Siti, unaweza sapa mtu?
Eh, kwa ballot box, kwa na kusumbua darling.
Niko serious. Unaweza sapa mtu?
Aya, niko roho juu. Nataka kuwa MC wa Ngwaro. Kura yako ndio nahitaji hata kama the gate pass to your heart ulininyima.
Sasa Siti umeshinda na muziki, ukaona uanze siasa?
Tunaweza ingia huku ndani. Unajua leo nafanya door to door campaign.
Oh, Alaji, Alaji, give it to me. Your body fine fine. Katika nakumtakwada.
Wewe, unavunja vunja mgongo hapa, mayai iko wapi?
Kwa tumbo.
Nilikwambia unilete mayai, si ukule.
Mayai ziliisha Makena. Si nikupikia juzi ama umesahau?
Mimi nimekula tu mayai mbili kwa hiyo tray mzima. Wewe umekuwa ukikula 10 per day.
Nikitafuta nini? Kwani unatafuta ugonjwa nikule mayai yote?
Ah, unaongeaje ni kama ni kitu mpya sana. Si unakula hata avocado na pilipili hapa. Hebu niletee mayai wewe.
Kusema ukweli mimi nimekula mayai moja peke yake kwa hizo mayai zote. Hizo zingine ni bidii ya Michi. Sijui niambie Makena ukweli. Na siku hizi tunakula kazini, mayai ziliisha.
Yaani mimi nikienda job kazi yako hapa ni kubaki tu nakula tu nakula tu kila kitu kwa hii hao.
Makena, si nimekwambia mayai ziliisha. Ama pole basi, nitataga zingine.
Hebu toka hapa kabla uniharibie off day yangu.
Wewe ni kazini leo hata kama wewe ni manager, mimi sitaki tugangane gangane kwa hii nyumba, mimi nataka kufanya kazi zangu na amani, patie freedom.
Nimekuandika, unasikia? Toka, toka, ukanukie huko nje.
Makena, mimi nanuka. Wewe unaweza na mtu ananuka kwa nyumba. Unakuanga na madharau sana. Piga hapa makelele, niko na side hustle, unaniambia nini wewe? Nataka unifute. Siogopi. Nanuka.
Na si uji ni moto.
Wewe kunywa tu, relax, relax, hakuna haraka.
Leo mdosi wenyewe amekawia.
Si nilikwambia mtu ni MCA na niko sure atachaguliwa tena.
Umetuambia hivyo mara 1000.
Hebu kwanza leta nikutoshee uji. Sawa.
We, hebu twende. Twende, simama twende. Ni nini sasa?
Mama.
Ni nini?
Si Mungu alisema tusameheane 70x7.
Mimi nakuomba tu unisamehe mara moja, na ni kama unakata. Tangu nianze hii mjengo ndio nimepata pesa ya kutumia mtoto wangu nyumbani.
Machozi haitakusaidia.
Hata sijamaliza. Nilikuwa na boyfriend Mnigeria. Huyo boyfriend akaniiba 100,000, imagine. Iliniuma lakini imagine. Sasa mkimaliza hii mjengo mnataka sisi twende wapi?
Hayo hayatuhusu. Hebu tuende zetu.
Mama, mama yo, mama.
Twende.
Mistaki, rudi, mistaki, mistaki. Stupid nonsense. Watu ni kukula kula hapa, mnadhani hapa nitawapea pesa ya kukula nonsense. Ati mnakuja ati Awiti awapee pesa ya nini? Yaani, alafu nawabaia hadi uji yenye iko na maziwa na maziwa sasa ni 8 bob. Idiot. Hii ndio uzuri ya kuwa dem. Kulia inakuanga dawa ya kila kitu. Inafanyanga usidampiwe na boyfriend yako, landlord akusamehee rent, na pia unaweza pata nomination certificate kama Jaguar.